بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Tunaendelea na darsa yetu ya leo, darsa ya 17, sehemu ya 17. Na maudhui ya darsa yetu hii ya leo, kikawaida huwa tunatuma klipu hapo ambayo ipo kwa lugha ya Kiarabu. Baadaye darsa hilo tunajaribu kulitafsiri kwa njia ya message alafu na kwa njia ya klipu. Katika klipu yetu ya leo bado inaendelea na maudhui ile ile ambayo inahusiana na maddu lazim, ambapo katika darsa hii yetu ya leo tunataka kuiangalia hii maddu lazim alharfi. Anasema mada hii imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni maddu lazim harfi mukhaffaf, sehemu ya pili ni maddu lazim harfi muthaqqal. Kwa hiyo kuna mukhaffaf ya kwanza na ya pili ni muthaqqal, yani ni mada ya herufi ile, ambapo tukisema mada hii maddu lazim harfi ni mada ambayo inakuja katika herufi, si katika neno. Zile herufi zinazoanza mwanzo wa sura kama tulivyosema katika darasa zilizopita kwamba unapoanza alif lam mim ha mim, alif lam mim sad, alif lam ra, zile zote nun qaf, zile zote zinapoanza ndio hizo huitwa ni maddu alharfi. Kwa hiyo ndio tukasema hizi maddu alharfi zimegawanyika sehemu mbili. Ya kwanza maddu lazim harfi muthaqqal na ya pili ni maddu lazim harfi muthaqqal. Sasa tuone hii sehemu ya kwanza, maddu lazim harfi ni ipi? Maddu lazim alharfi mukhaffaf. Mada hii ni pale ambapo itakapokuja yani zile herufi za mada mwanzo wa sura, na tunaposema hii maddu lazim alharfi mukhaffaf ni lazima kwanza ije katika zile herufi zetu ambazo zinazovutwa haraka sita. Kwa mfano kama tulisema kuna herufi nane kam asal naqs ambazo ni kaf, lam, ain, sin, lam, nun na sad. Zile zinapokuja zile herufi zile zote nane zile mwanzo wa sura, ina maana hizo ndio huitwa maddu lazimul harfi. Kwa hiyo mukhaffaf sasa ni pale ambapo itakapokuja yani herufi ya mada, baada ya kuja herufi ya mada halafu mbele yake isije herufi ambayo ina ghunna. Tukisema herufi ambayo ina ghunna, maanake imeingiziwa herufi kwenye herufi, yani ikawa herufi haina shadda. Kwa hiyo herufi inakuja baada ya herufi ya mada ikiwa haina shadda, basi hapo huitwa ni maddu lazim harfi mukhaffaf, yani mukhaffaf kwa maana nyepesi, yani haikazwi, sio mzito. Kwa mfano ukifunga katika suratu Dukhan unaposema hamim, unaona hapo ha haimo katika maudhui yetu ya leo. Hii ni madu tabi'i tulisema, lakini hii mim sasa, hii mim tunaona imekuja nyepesi kabisa, mim, kwa maana hakuna shada baada ya herufi mi, halafu mbele yake imekuja herufi yenye sukuni ambayo haina shadda ndani yake. Kwa hiyo hai hii itaitwa harfu maddu, yani inaitwa maddu lazim harfi mukhaffaf. Kwa hiyo nasoma hamim. Aya, tukiangalia maddu lazim harfi muthaqqal, tunakuja tumetoka mukhaffaf tunakuja muthaqqal ambayo ni nzito hii. Mada hii herufi zake inapokuja herufi ya mada baada yake mbele yake inakuja herufi ambayo ina shadda. Tukisema herufi ina shadda siku zote manake ina ghunna, yani imeingizwa herufi kwenye herufi. Mfano mim, inapokuja mim alafu zinakuwa mbili, basi inaingiziwa mule mule. Sasa kuingiziwa inaandikwa herufi moja kwa ile shadda. Kwa hiyo siku zote tunapoona herufi ina shadda, basi ujue hizo herufi ni mbili ambazo ni mfano wake huo huo. Kwa mfano tukifunua katika Suratul Baqara aya ya kwanza sema alif lam mim. Unaona hapo sasa tulipokuja katika mim, ina maana ina ghunna, kwa maana hiyo mim ni mimu mbili imewekewa shadda ndani yake. Kwa hiyo hii hapa katika kuivuta kwake utaivuta kwa ghunna. Kwa hiyo hapa hii ndio tutasema ni maddu lazim harfi muthaqqal. Imeitwa muthaqqal kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya herufi ya mada imekuja herufi yenye shadda ambapo ni mim, tofauti na kule hami. Unaona ile unasema hami bila ya kuifanya nzito wala kuiwekea shadda, kuikaza. Pale unasema hamimi, unaona mi unaisema kikawaida.
Kwa hiyo kwa vile unaisema kikawaida, kwa hiyo itakuwa sio muthaqal. Kwa hiyo hii hapa katika Suratul Baqara kusema alif la, hata hapo unaona la, hiyo bado ni mukhaffaf kwa sababu haina shadda, lakini kwenye mim utasema alif lam mim. Kwa hiyo hii mim ndio huitwa ni *maddu llaazim harfiyyi muthaqqal*. Kwa hiyo hii ndio tofauti yake kati ya harfi muthaqqal na harfi mukhaffaf. Hiyo ndio ilikuwa ni darsa yetu ya leo, na mwisho wa klipu hii amekuletea mifano hapo ya sura hizo anazisoma yeye na anatoa ndani yake baadhi ya hukumu ambazo kama inakuwa kama vile ni mazoezi anakutolea, lakini anatoa mada zote ambazo au hukumu zote ambazo huko nyuma tulishazisoma. Somo letu linaishia hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.